Tuambie.
Uko poa?
I'm good.
Tumeona Simba wamemaliza mechi yao dhidi ya Wydad.
Yes.
Wamepata ushindi mabao 2-0 katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Yes. Yes.
Performance ya kikosi chenu unakizungumziaje na kumfunga Wydad ambaye kwenye kundi lenu kafungwa na kila timu? Wydad Casablanca ameshuka ama Simba walikuwa kwenye ubora?
Ni Simba alikuwa kwenye ubora na ilikuwa ni mchezo wa fainali. Ni mchezo wa fainali kubwa sana barani Afrika ambayo imechezeka pale Benjamin Mkapa DCG. Yes, ilikuwa ni lazima hafungwe kwa vyovyote vile kwa sababu ilikuwa ndio mchezo ambao unatoa hatima ya Simba kufungasha vilago kwenda kurudi kwao au kuendelea kushiriki mashindano haya ya kimataifa msimu huu wa 2023 2022-2023 CAF Champions League. Ilikuwa ni mechi ya maamuzi kuiamua Simba kama itaishia makundi au itaishia kule ambako imepanga kuishia nusu finali ya CAF Champions League. Ukiangalia mchezo ulikuwa ni mchezo wa nyota tano. Wow, ni kweli ni mchezo mkubwa kuliko michezo yote katika mwezi huu kabla mwaka hujapinduka. Maana yake ni mchezo ambao ulimshawishi mpaka rais wa FIFA rafiki yangu Gianni Infantino kukaa mezani na familia yake kutazama mchezo ule. Ni mchezo ambao rais wa CAF Dr. Patrick Motsepe rafiki yangu alinipigia simu kana Mohamed, naenda kuangalia mchezo nikiwa na familia yangu tutakaa. Alikuwa na mwaliko kwenda Saudia kwenye kushiriki kuangalia michezo ile ya Kombe World Cup ya vilabu kwa ngazi ya vilabu, lakini akaahirisha kwenda akapostpone safari kwa next day kwa ajili ya kuitazama Simba klabu namba 8 barani Afrika kwa bora ikicheza dhidi ya Wydad Casablanca klabu namba 2 barani Afrika kwa bora. Maana yake ndio kwa mchezo wa nyota tano na mchezo mkubwa wa kufungia mwaka, maana yake kutuvusha mwaka 2023 kwenda 2024. What a luck, what a moment. Kwa hiyo ilikuwa game kubwa, game nzuri, na mimi Dr. Mohamed Hamis nafurahi na najivunia kuwa sehemu ya historia ya mchezo ule mkubwa ambao tuliyaona maajabu yale ya Benjamin Mkapa yakifanyika. Kile ambacho hakiwezekani kinawezekana. Willy Essomba, Kylian Mbappe Onana, namna ambavyo alituvusha wana Simba kuelekea kwenye ile nchi ya ahadi ambao tumekuwa tukiota. Ukiangalia namna ambavyo Benchika alikuja na approach ya nyumbani, mfumo wa 4-2-3-1 kuna eneo la katikati la ushambuliaji, maanake central striker kumwamini Baleke tena pamoja na kuona na moment mbovu na takwimu mbaya kwenye michezo ya hivi karibuni ya ufungaji au ya umaliziaji, lakini bado still Benchika ameendelea kumwamini huyu Jean Baleke kwenye eneo la ushambuliaji na akampa nafasi siku hiyo, na umeona mbali na kumwamini, lakini pia akammess up, akamwangusha, amekosa nafasi tatu za wazi Jean Baleke. Lakini unaona namna ambavyo yes, unaona namna ambavyo Clatous Chama alijitahidi kwa nafasi yake kwa muda ambao amecheza. Ukaona pia Chama amekuwa replaced na Saido Ntibazonkiza, maana yake amemreplace Saido ambaye alikuwa na kadi tatu za njano, lakini pia Mzamiru Yassin kwenye dimba la katikati akipea na Fabrice Luamba Ngoma, master pass, huyu ni profesa huyu anaitwa lecturer kwenye Chuo Kikuu Huru Tanzania. Kwa wote ambao wamekosa ada wakajifunze pale, ni mwalimu wa viungo huyu duniani na Afrika kwa ujumla kwa sasa. Master pass ambaye mpaka mpira unaisha alikuwa apiga pasi 170 complete overall pass za mchezo mzima, huku Wydad Casablanca akipiga pasi 154. Yaani kikosi kizima cha Wydad Casablanca pamoja na investment kubwa ambayo wameifanya pamoja na quality ambayo wanayo, bado wamezidiwa kupiga pasi na mchezaji mmoja master pass, wanasema ni mchezaji pekee ambaye tunaye kwenye ligi hii ambaye anaishi Paris France, anaishi Ufaransa, lakini anacheza ligi ya Tanzania, Fabrice Fabulous Luamba Ngoma. Yes, mwalimu akaamua kumpa hiyo combination mpaka katikati yeye na Mzamiru Yassin ambaye walihudumu vizuri sana kwenye eneo katikati kutengeneza tuta complexity, compactness kwenye eneo la katikati kwenye mid block pale na kuifanya eneo la katikati la ulinzi la Simba kwenye defense iwe ni eneo gumu sana kupitisha mpira kwa hawa Wydad Casablanca. The only option walikuwa wanategemea sana kupitia kwenye flanks ya kushoto na kulia, ndiko ambako mashambulizi yalikuwa kupitia na ukaona namna ambavyo ni wazuri sana kwenye mipira ya kupiga, yani set piece, mpira ambayo imekufa, dead balls, yes, mipira ya foul pamoja na kona. Lakini pamoja na uzuri huo wote ambao wanao siku ile, mwalimu Benchika alikuwa amefanyia kazi mapungufu ya klabu yetu ya Simba na ubora wa wale wapinzani wetu kwa mechi ile ya away, alifanyia kazi vyote. Kwa hiyo ilikuwa ni nzuri kufanya clearance ya aerial balls kupitia Che Malone Fondoh eneo la katikati pale kama center back, lakini pia kupitia Henock Inonga Bwana Baka, kabla mpira hujamfikia Sambu Junior tayari Henock Inonga amesha clear out. Unaona nzuri.
Lakini namna ambavyo mwalimu alivyomwelekeza Ayubu Lakred kucheza na milingoti mitatu, kuwapanga wachezaji wake, maanake ile back four, kumpanga Shomari Kapombe kabla pigo la mpira uliokufa wa kona au wa faulo haujapigwa ukae wapi? Shomari Kapombe tunajua ulivyokuwa umekaa wakati sisi tunafungwa goli la mwisho kabisa kwa dakika 96 plus kule Marrakesh. Okay, kona ikipigwa unatakiwa usimame hapa. Kwa Ayubu Lakred golikipa mwenye thamani zaidi ya dola milioni 1.3 according to transfer market, akala mpanga Shomari Kapombe, simama hapa. Shefondo Malune Fondo kaa hapa. Henock Inonga Pale Baka simama hapa. Mohamed Hussein Zimbwe Junior wa jina simama hapa. Alafu uone hiyo kona itapita wapi. Alafu mimi nasimama huku nyuma yenu kulinda milango hii mitatu, milingoti hii mitatu, mpira usiingie. Wow, kila kona iliyopigwa ilikuwa inaishia kwenye vichwa vya wachezaji wa Simba au kwenye mikono ya huyu Miraba Mine Ayubu Lakred, mchezaji ambaye aliondoka na clean sheet kabisa, hati safi ya mashtaka, mchezaji ambaye aliondoka rate ya 10 kwa 10, rate iliyokubalika ya TFF, bodi ya ligi, FIFA pamoja na CAF. Na kwa mimi ndio alikuwa man of the match siku hiyo ya mchezo, ameokoa save 6 ambazo obvious angefungwa zile save 6, maana yake tulikuwa tunazungumzia 6-2, yani Simba tukafungwa 6 dhidi ya wao 2, lakini mwanaume mmoja na nusu kuna milingoti mitatu kafanya save 6. What a keeper. Kwa hiyo binafsi tunawaambia wana Simba wote ambao walikuwa wanamdharau, wanamdhihaki Ayubu Lakred, wamuombe msamaha na waendelee kumuunga mkono. Huyu ndio kipa bora ambaye hajawahi kutokea kwenye chini ya jangwa la Sahara. Kipa ambaye alichaguliwa kwenda kwenye kikosi cha timu ya taifa cha Morocco pale nchini Katari kwenye mashindano ya World Cup. Sio kipa mdogo, hana CV ndogo, ni kipa kweli kweli, na leo au juzi ameonesha ubora alionao Ayubu Lakred. Nzuri. Lakini angalia namna ambavyo Willy Somba Somba Onana, Kylian Mbappe huyu ambaye Mwalimu Benchika baada ya kuwasili ndani ya kikosi cha Simba aliweza kumwamini. Akasema yes, kuna kitu huyu bwana anacho kwenye miguu yake. Mimi kama mwalimu wa walimu wa vilabu vyote barani Afrika kwa ubora, na anabisha hapa kama Benchika sio mwalimu wa walimu wa vilabu vyote barani Afrika kwa ubora, kwa sababu ameingia top 3 ya CAF, kwa kuwa magolikipa makocha bora wa Afrika amekuwa namba 3. Katika wale namba 3 makocha wawili ni wa timu ya taifa, yeye peke yake ndio kocha wa vilabu. Maana yake kwa mantikio vilabu vyote Afrika 1000 na ushe, yeye ndio mwalimu wao, yani yeye ndio the best, yani yeye ndio top. Sio mimi siko sinichukie, yani yeye ndio top. Sio nzuri.
Gamondi.
Yaani Gamondi yeye yuko chini.
Gamondi.
Yes, yani Gamondi achukua shule.
Gamondi.
Yeah. Mbona kibao achukua notice kwa Benchika.
Tano juzi tu.
Ah, kwa ampiga nani?
Robertinho.
Ah, sasa Benchika. Kaka, wakati sasa mwalimu wa mwalimu Benchika, unaona nzuri? Ana initiate mifumo, maana yake ana inject mifumo kwa wachezaji wa Simba. Alimuona Onana ndio mchezaji ambaye anaweza kumpa matokeo. Akamwambia Willy Somba Onana, wewe unajua wewe ni star mkubwa, mchezaji ambaye mpaka Eto'o Samuel Fils, mchezaji bora wa Afrika mara 5, alirecommend ujio wako Simba, manake una kitu. Hebu kawaoneshe wanarunyasi na wapenzi wa soka hapa Tanzania na Afrika duniani kwamba wewe ni star. Nakupa maelekezo yangu, fanya hiki, fanya hiki, ukitimiza hiki hapo utaondoka man of the match siku hiyo. Na kweli akampa maelekezo kwenye mfumo wa 4-3 kuanzia pesha ya kushoto, akakaa Onana, dribbling speed with the anticipation, running ball, ilikuwa ni very accurate siku ile. Alikuwa potezi mpira ovyo, na alikuwa akipoteza mpira anarudi kukaba, tofauti na zamani. Onana alikuwa akipoteza mpira anatembea, lakini juzi akipoteza mpira anaonyesha kwamba anautaka, anataka mechi, anarudi kukaba, ananyang'anya. Willy Somba Onana kutumia ile half space. Unajua half space, ina half space, anaingia kule, anatengeneza nafasi kuna eneo la ushambuliaji. Unaona zuri, anapanda ku overlap. Baadaye katikati ya msitu mabeki, watu mabeki 8. Willy Somba Onana kwa kutumia fastness, brain fastness and reaction, kwa kutumia physical fitness alionayo, maarifa ya hali ya juu sana, anachukua mpira kwenye sekunde chache, anaamua apige wapi. Lile pigo twenda Tanchung miaka hiyo ya 90 huko, wewe ulikuwa hujazaliwa isike. Kuna movies zilikuwepo huko za kina Tai Chi. Yale mapigo kwa pigo Tai Chi, Tai Chung ndio pigo alilopiga Onana pale. Pigo la maamuzi ya haraka sana. Yaani mpira uende wapi kuna wakati sahihi, eneo sahihi, katikati ya msitu wa mabeki. Wakati huo unapatwa na pressure ya watu wanakuja kukushambulia wewe. What a goal. Kafunga goli bora sana. Goli yake ya pili angalau alifunga. Willy Essomba Kylian Mbappe Onana katugifti, katupa magoli mawili. Tunamshukuru sana na aendelee hivi hivi. Na nzuri. Angalia master pass Fabrice Luamba Ngoma. Namna ambavyo alikuwa anafundisha watu kucheza mpira. Kuna kiungo mmoja alikuwa juu pale, alikuwa anachukua shule. Nilikuwa nimekaa Shibobu. Shibobu nilikuwa nimekaa naye juu pale VIPA. Ananiambia, "Wow! Fantastic." Anashangaa yule jamaa, pasi accuracy yake pasi. Yaani Fabrice Luamba Ngoma ukiwa naye ukiwa unamwangalia, utamani kummaliza, utamani mpira uishe kwa kumtizama Fabrice Luamba Ngoma. Ni burudani ya soka la kisasa, ni modern football defensive midfielder ambaye tunaye Simba. Ni mtu ambaye anajua kupiga wapi, ni good passer, ni good linker, ni mchezaji ambaye ananusa hatari sehemu zote. Angalia mipira yote katikati pale ilikuwa inaisha pale, mwanaume mmoja ananusu na ruka pa, anarudi. Fitness level ya wachezaji wa Simba iko juu sasa sana sasa hizi. Tumpigie makofi Kamari, mwalimu wa fitness level. Wachezaji wa Simba kutoka kucheza dakika 60 wako hoi. Leo dakika 96 zinaisha, bado wanataka mchezo. Yaani ukipa game nyingine pale na IF anagonga anapata matokeo. Ukipa game nyingine pale Mazembe anagonga anapata matokeo. Mungu atupe lini? Tumetoka mbali baba. Tunapoimba tumetoka mbali, tumetoka mbali kweli. Tunaposema tumetoka mbali, tumetoka mbali kweli. Kwa mwalimu ni mwalimu bingwa wa mbinu. Angalia ambavyo amecheza. Ndio maana mpira wa kimataifa ni objective football. Mwalimu baada ya kupata matokeo akaona hii ni timu kubwa bana. Haja Casablanca. Ah, muda dakika 3 tu tunapigwa goli 5. Ndio timu kubwa iko hivyo. Akaona hapa siwezi kuongeza goli lingine ya tatu. Nafanyaje? Nafanyaje? Huku kwa Shomari Kapombe na Mohamed Hussein, hawa ndio ubora wao ulipo wanapopitia wao. Wakafanya zile hesabu zao zile hatari tatu za wale wings wale. Wale wanatembea paka. Mohamed Hussein akiondoka anaacha shimo. Shomari Kapombe akiondoka anaacha shimo. Nafanyaje? Mwalimu wa mbinu akabadilisha, akafanya sabu, akaniingizia beki 7. Ushawahi kuiona?
Kumbe kweli
Beki 7.
Kwa hiyo kwangu unapogusia.
Kwani uongo? Beki 7. Wewe ushawahi kumwona Duchu Kameta anacheza namba 7? Ushawahi kumwona Israel Patrick Mwenda anacheza namba anacheza Willy Somba Somba Onana? Siku hiyo alicheza. Aliwataka kuaminisha mashabiki wa Simba na wanachama kwamba vile ambavyo nyinyi mnajua haviwezekani, kwangu mimi mwalimu.